Hiki ni kipindi cha Vuka Yordan, kipindi ambacho huleta kwako na mtumishi wa Mungu, askofu mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Na hii ni ibada, matukio mbalimbali kutoka kanisa la Grace Evangelical Church of Tanzania.
Jina la Bwana libarikiwe. Tuko tayari tuanze? Wangapi wako tayari? Ninaomba nimshukuru Mungu. Baba Mungu mtakatifu, nasimama mbele zako na mbele za watu wako katika kipindi hichi ambacho kiko mbele yetu Bwana. Ninakusihi Bwana kwa yale wanayokwenda kunena, kutana na kila mmoja Mungu wa Ibrahimu. Kutana na wale wanaokusikia sasa kwenye kipindi hichi live. Sikia wale Bwana, kutana nao na wale wanaokusikia kwa njia ya radio. Kutana na wale wanaosikia kwa njia ya DVD, kwenye TV zao, kwenye radio zao. Ninaomba haya na kushukuru Mungu tangu sasa katika jina la Yesu Kristo tuseme amina. Jina langu ni Elibariki Mlombo Sumbe na mchungaji kiongozi wa hapa kanisa la Vuka Yordani Grace Evangelical Church lililopo maeneo ya Ngaramtoni Mnadani, na ningependa nilete ujumbe wa leo jinsi ya kutembea kwa uaminifu na Mungu. Haleluya. Tutaangalia maneno ya Mungu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 4 na mstari wa kwanza ambao unasema maneno haya: mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inachohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Hebu sema hapo tena inachohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Nataka tujifunze jinsi ya kutembea na Mungu kwa uaminifu. Kutembea na Mungu kwa uaminifu. Tumesoma neno hili, tumeangalia linavyosema. Kinachohitajiwa mtu aonekane kuwa mwaminifu. Mungu anataka tuwe waaminifu kwa sababu tunamwakilisha Mungu hapa duniani. Amen. Mungu anataka tuwe waaminifu kwa sababu kanisa tunamwakilisha Mungu hapa wapi? Duniani. Tunamwakilisha kwa njia gani? Tunamwakilisha kwa njia ya kubeba wokovu. Wokovu sio kazi uliyoifanya wewe. Wokovu Yesu alifanyia kazi. Mungu alimtoa Yesu Kristo duniani na alipokuja akajitangaza kwamba ndiye kila amwaminie hatapotea, anaunganishwa tena na Mungu. Kwa hiyo kwa njia ya wokovu alitupatia Yesu kwa njia ya kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Hivyo tunakuwa mawakili wa Mungu kwa njia ya kumtumikia kwa wokovu. Haleluya. Na wewe unajua kama ndivyo tunavyomwakilisha Mungu, basi wewe ama sisi ni mawakili wa Mungu. Labda nikuulize swali. Unajua wokovu ni karama ya Mungu ambayo Mungu alitupa tumtumikie kwayo. Mungu ametoa wokovu kwa kanisa. Ni karama. Sema ni karama. Wokovu ni karama tuliyopewa na Mungu tumtumikie kwayo. Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 20 na 21. Mstari wa 20 na 21. Tumefika, nisome. Tukijiepusha na neno hili, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunayoitumikia. Unaona, wokovu ni karama tunaitumikia. Sema wokovu ni karama Mungu aliyetupa tunaitumikia. Sasa anasema tukijiepusha na neno hili, mtu asije akatulaumu kwa habari ya karama hii tunaitumikia. Tukitangulia kufikiri yaliyo mema, si mbele za Bwana tu, ila na mbele za wanadamu. Ndio maana wokovu tulionao ni kielelezo cha wewe kuwa wakili wa Mungu kama kanisa, kama watumishi, ni mawakili wa Mungu ulimwenguni. Na kwa sababu ni karama, wokovu ni karama, tunaonywa tukifikiri kuangalia yaliyo mema, si mbele za Mungu tu, na mbele za wanadamu. Maana yake si tu watu wengi wanajitetea, wanasema hamna, mimi Mungu anajua, natembea naye. Sawa, wanadamu wanajua. Mungu atusaidie. Watu wanafanya maovu, wanafanya vitu vingine, wanajificha, wanasema Mungu anajua. Ndio, Mungu anasema upate kibali mbele za wanadamu, Mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Haleluya. Ndiyo, kwenye kitabu cha Methali sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3 asema ndivyo utakavyokuwa na akili nzuri na kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa hiyo wokovu ni karama tuliopewa kanisa, tuliopewa watumishi wa Mungu kwa ajili ya kumwakilisha Mungu. Sisi ni mawakili, na kinachotakiwa kwenye wakili ni kwamba mtu aonekane kuwa mwaminifu. Ni sawa si sawa? Mtu aonekane kuwa nini? Mwaminifu. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana tumepewa dhamana ya uwakili. Kanisa ni lazima kwanza, lazima tukubali kuwa wao ni mawakili, ama kanisa ni mawakili, watumishi ni mawakili hapa duniani. Sema amina. Lazima wawe watiifu na waaminifu kwake yeye aliyetuokoa na kutupa uwakili wa kumwakilisha chini ya jua. Kwa nini? Yesu Kristo aliposhinda mauti na kuzimu, akawaita wanafunzi wake, akawapa uwezo na mamlaka wakafanya kazi ya Mungu. Alafu yeye akatwaliwa akaenda mbinguni. Biblia inasema akaketi mkono wa kuume mwa Mungu Baba. Ametuachia Roho wake Mtakatifu ndani ya kanisa, ndani ya watumishi wa Mungu, ili tumwakilishe Kristo ulimwenguni kwa njia ya wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alikuwa anasema nami kwa njia ya maono usiku wa leo. Na jambo hili ni vizuri kanisa likaelewa, watumishi wa Mungu mbalimbali wakaelewa. Kumbe wokovu tumerithishwa na Yesu Kristo ni kama shamba la Mungu. Wokovu ni kipawa, ni karama ambayo aliyeifanyia kazi ni nani? Ni Yesu. Na alipomaliza, kila anayemwamini tunarithishwa kwa njia ya kumwamini. Akaniletea maono na akawa anazungumza na mimi. Nikaona Bwana akanipa picha. Nyumbani kwetu baba yangu amefariki. Ndio maana nilitoa ushuhuda. Nilimbeba baba yangu kilomita 65 miaka hiyo. Alikuwa amefia hospitalini pamoja na ndugu zangu. Kabla baba hajafariki na mama walinipenda. Wakasema, wewe nguvu zitakapoanza kutuishia, wewe utakuja kusimamia shamba hili. Baba alipopita miaka imeenda mingi, hatimaye mama akaja akasema, unakumbuka, chukua ile shamba ambalo tulikupa. Wewe kama utanilimia sehemu nyingine, lakini hilo shamba lichukue. Ni shamba ambalo lina eka zisizopungua eka 4.5, 5 kasoro. Sasa nikaona maono, nimeenda kwenye lile shamba. Nilipoangalia lile shamba, shamba ni la kwangu, nimerithishwa. Lakini cha ajabu, nikawa nimesimama, hilo shamba limepakana na mto. Nikawa nimesimamia kwenye mto, ninashangaa hilo shamba ambalo nimepewa kihalali na wazazi wangu na jamii najua. Nikaona kuna watu wanafanya kazi huko. Na hao watu wanachangamka kweli, wanafanya kazi lakini katika mazingira magumu sana. Kuna maono mengine anatoka kwa Mungu, si ni sawa? Hata Musa aliona maono kutoka kwa Mungu. Petro aliona maono kutoka kwa Mungu. Na mimi nilipewa maono kutoka kwa Mungu. Haleluya. Nisikilize kwa makini. Nikaona watu mbalimbali watumishi wanafanya kazi kwenye ile shamba langu, lakini hilo shamba limejaa miiba. Nikajiuliza, mbona shamba ilikuwa zuri niliporithishwa? Mbona ilikuwa ni safi? Najiuliza, nimesimama pembeni mwa mto, naangalia kina nani waliovamia shamba, lakini nikiwaangalia naona kama ni baadhi ya ndugu zangu na jamii ya watumishi wa Mungu wako kwenye hilo shamba, wanafanya kazi, wamekuwa weusi ti, na lile jua linawapiga na ile miiba inawachoma. Nini nachojiuliza, shamba hili lilikuwa ni safi, limekuwaje sasa limekuwa na michongoma, limekuwa na miiba? Alafu ghafla nikashtuka, nikajikuta napanda, naanza kuwaamuru. Ninapowaamuru sasa wanakuwa kama misukule. Na waamuru sasa wanataka kupotea, lakini na waamuru watokezee. Wakati wanatokezea, Ghafla wazi watu wakaanza kuwaona ni kama wanafunguka, na mimi nikawaendea, napita polepole kwenye hiyo miba, alafu watu wakaona nimesukule. Wengine nikaona yuko kwenye shimo, katikati hilo shamba kuna shimo. Kasema hili shimo limetokea wapi? Siku zote napita hapa, kumbe kuna shimo. Mwingine akaniambia niko hapa kwenye shimo. Kwa hiyo akawepo mtu ambaye anawapiga picha, niko naye hapa pembeni, anawapiga picha ili baadaye watu waone matukio. Alafu nikawa na mhoji ili kile anachoeleza wasije wakasema Sumbe ameeleza, waseme huyu ndio aliyeeleza. Nikamwambia kwa nini wamekuwa kwenye shimo? Akasema mimi nilikuwa ni nabii, Mungu alikuwa amenituma niwe nabii na nilikuwa nafanya neno la Mungu vizuri, lakini kuna mahali wakapata nafasi hao maadui wakaja wakanipiga. Waliponipiga mimi sikujielewa, nikajikuta niko kwenye hili shimo. Nikamwambia toka hapo kwa jina la Yesu. Akatoka. Alipotoka nikamsaidia yule mtu ambaye alikuwa, tukamsaidia. Nikamwambia sasa jamani, wasaidieni hapo. Nikawacha kwenye eneo kubwa, wanasaidiwa saidiwa na jamii kubwa ya watumishi wengine na kanisa. Baada ya hapo Bwana akaniambia hayo ni maono nimekuletea kwa ajili ya watumishi wangu. Akaniambia nisikiliza na kupa maagizo. Tarehe 7 mpaka tarehe 10 mwezi wa 12 napaswa kufanya kongamano kwenye ukumbi wa Metropole pale Arusha, kongamano la siku 4 ambalo Mungu ameniamuru likafanyike, kusudi kubwa kuwakusanya watumishi wa Mungu katika mwili wa Kristo, kwa sababu moja akaniambia watumishi wake wamefungwa na anataka kuwafungua. Na wakati anaambia anataka kuwafungua, akaniambia ndio maana nimekuletea maono hayo, nisikilize. Akaniambia kila ni mtumishi niliyemwita, kila mtu niliyemwita kama mtumishi wangu nilimpa urithi. Akaniambia wokovu, karama, vipawa, wito ni urithi ambao hajaufanyia kazi mtu, ni mbingu ziliufanyia kazi. Kwa hiyo wale wanaokoka wanatembea na mimi vizuri na wapa urithi wa kuwaita kuwa watumishi wangu. Kwa hiyo akaniambia kama ambavyo uliona nyumbani kwenu ulipewa shamba la urithi, ndivyo ambavyo katika ulimwengu wa roho watumishi wote katika mwili wa Kristo huwa nimewaita mimi, nimewapa urithi wa kunitumikia. Haleluya. Akaniambia ulikuwa unaona watumishi ambao nimewapa urithi, lakini wakaharibiwa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana ulikuwa unaona hilo shamba uliopewa na wazazi wako la kurithi, hukulifanyia kazi wewe, hukuchimba visiki wewe, hukulinunua wewe, wewe ulikuja kupewa urithi na wazazi wako. Akaniambia wokovu nimeufanyia kazi mimi Kristo, nimekufa kwa ajili ya wanadamu, nikaja nikawaita wanadamu, nikawapa kipawa, nikawapa wito wakiwa safi, nikawarithisha kazi yangu. Mungu atusaidie. Kisha akaniambia lakini wakaharibiwa katika ulimwengu wa roho na mbinu za shetani. Ndio maana walikuwa unaona wanafanya kazi ngumu, wanapita kwenye miiba. Ndipo akaniambia wakashindwa kunitumikia kwa uaminifu, wakaishi maisha ya taabu, wakaishi maisha ya kukataliwa, wakaishi maisha ya umaskini sana. Kwa hiyo kupitia tangazo hili unalolisikia kwenye radio, unasikia kwenye DVD, unasikia kwenye TV, nataka nikualike tarehe 7 mpaka tarehe 10 mwezi huu wa 12. Mungu anataka watumishi wake aliyowaita, maana anakuona wale waliofungwa wakusanyike kwenye ule ukumbi, waje wakutane naye awafungue, maana aliwarithisha shamba lake, lakini wameharibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Waje awafungue tena waweze kusimama na Mungu aliye hai. Mpe Yesu makofi. Na Mungu akaenda akawafungua watumishi wengi wanaopitia kwenye mikono yangu. Haleluya. Bwana akaniambia wengi hawajajua kitu nilichokupa na ulichokibeba. Anasema tatizo, shetani alijaribu kuwafunika watumishi na kuwapa tafsiri mbaya kwa sababu hawajui kitu gani ulichokibeba. Mungu akaniambia nimekuinua wakati huu, nimekupa kwa ajili ya kuwainua watumishi wa Mungu. Ndio maana kila wakati nataka uwafungue watumishi wangu. Kwa hiyo mimi nataka nikuambie mahali unaponisikiliza na hapa unaponisikiliza, nina kitu cha tofauti kwa ajili ya mbingu na watumishi wa Mungu.
Nina kitu cha tofauti kwa ajili ya kanisa. Sema amina kama unanielewa. Na ndio maana wengi waliotambua wakaja hapa, watumishi wengi waliopitia hapa, iwe ni wachungaji, iwe ni mitume, manabii, walimu, waliopitia hapa walifunguliwa. Na Mungu anaenda kufanya mabadiliko makubwa sana Arusha. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo kila mtu atakayesikia tangazo hili, na kuanzia Jumatano jioni watasikiliza kwenye radio habari maalum matangazo, na pia Radio Safina watasikia matangazo tukiarusha kwa ajili ya kualika kongamano hilo. Kwa hiyo unaposikia tangazo hili mjulishe na mwenzako, tutaendelea. Sema amina. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza juu ya kutembea kwa uaminifu mbele za Mungu. Nataka niseme, pasipo kutembea kwa uaminifu, pasipo kutembea kwa utiifu na uaminifu, kanisa halitafikia makusudi alilokusudia Mungu. Haleluya. Na lisipofikia, watu hawatapokea baraka zao. Kanisa lisipotembea kwa utiifu na uaminifu. Utiifu ni hali ya kukubali, hali ya kutii. Kanisa lisipotembea kwa utiifu na uaminifu, halitafikia makusudi alilokusudia Mungu kwalo. Haleluya. Na lisipofikia makusudi hayo, kanisa haliwezi likaona baraka za Mungu hata kama waliahidiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa vizuri? Na ndiyo maana watu hawatafikia baraka zao, hawatafikia huduma zao, na karama zao hazitakuwa na kufikia lengo alilokusudia Mungu. Na kama halitafikia hatua hizo, basi kanisa husambaratika katika ulimwengu wa roho, na jambo kama hilo halimpendezi Mungu. Kanisa huwa halisambaratishwi kwenye ulimwengu wa mwili. Linapokuja kusambaratishwa kwenye ulimwengu wa mwili, ni matokeo ya kanisa ya kutokutambua kutembea kwa utiifu na uaminifu mbele za yeye aliyekuokoa, kwa sababu wewe ni wakili unayemwakilisha Mungu duniani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye amekupa dhamana ya huo wokovu. Amina. Tusipotembea kwa uaminifu binafsi, Mungu anaweza asitufanye tufikie kwenye yale makusudi ambayo yeye alikuwa amekusudia. Na tusipofikia kwenye yale makusudi ambayo Mungu alikuwa amekusudia, nini kinachotokea? Kanisa husambaratika katika ulimwengu wa roho. Na linaposambaratika katika ulimwengu wa roho, kanisa halitafikia baraka zao, halitafikia huduma zao, halitafikia karama, hazitakuwa, huduma haitakuwa, na matokeo yake jambo hilo linakuwa ni chukizo sana na ni huzuni kwa Mungu, lakini inakuwa ni furaha kwa shetani. Haleluya. Unanielewa kitu nasema? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana na kuhimiza tembea kwa utii wa nani? Utii na uaminifu kwa Mungu. Kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza. Twende haraka. Tumefika. Yeremia sura ya 5 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: pigeni mbio huku na huku katika njia ya Yerusalemu, mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake, kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye kwa haki, atafutaye uaminifu. Hebu sema atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huo. Mungu anaangalia mtu mwaminifu hata kama yako makosa 40,000, anasema mtu huyu anaposimama mbele yake katika mji, na unajua mji unaweza ukawa ni mkubwa, hata katika boma, hata katika familia, hata katika madhabahu, Mungu anasema yuko tayari kufanya mabadiliko kwa sababu ameona mtu mmoja mwaminifu. Na wewe unajua kama una kampuni yako, kama una biashara yako na inapanuka, una hardware yako na duka lako, na shule yako, na supermarket yako, una shamba lako, una mifugo yako, utataka kumwachia mtu ambaye sio mwaminifu? Utatamani umpate mtu aliye mwaminifu. Na shetani hataki mtu mwaminifu. Anataka watu waseme nimeokoka, lakini usitembee kwa uaminifu. Kwa nini shetani anahangaika na watu waaminifu? Uaminifu ni kitu cha msingi sana, kwa sababu Baba yetu wa mbinguni ni mwaminifu. Haleluya. Angalia Zaburi ya 12 mstari wa kwanza. Taunganisha alafu taongea. Zaburi ya 12 mstari wa kwanza inasema hivi: Bwana uokoe, maana mcha Mungu wamekoma, Maana mcha Mungu amefanyaje? Amekoma. Maana waaminifu wametoweka katika wanadamu. Hajasema waokovu wametoweka, anasema waaminifu wametoweka. Nani atakayebeba wakili kwenye duka la mtu, kwenye ofisi ya serikali, kwenye taasisi? Mungu anatafuta mtu aliye mwaminifu. Biblia inasema wacha Mungu wako wametoweka, waaminifu wamekoma kwa wanadamu. Lakini wanadamu wapo, lakini roho ya uaminifu haipo. Kwa nini? Sababu mwaminifu ni mtu anayeubeba moyo wa Mungu. Na mwaminifu yeyote Mungu anapomuona ndio lango ambalo Mungu anaweza akapitisha baraka zake. Biblia inasema hivi, nijaribuni kwa kunitolea. Si anasemaga hivyo? Anasema nijaribuni kwa kunitolea, muone kama sitawafungulia milango ya mbinguni na kuwajazia hazina zenu na isibaki nafasi ya kutosha au la. Anatafuta mtu mwaminifu ambaye akijaza hazina, kesho anamwambia nataka hazina hii pakua kiasi fulani, peleka mahali fulani, peleka mahali fulani. Anataka mtu ambaye ni mwaminifu. Watu wengi waliookoka, watumishi wengi waliopewa dhamana, wanapopewa nafasi ya baraka kidogo, inakuwa mali yao. Ni roho ya uchoyo, si uaminifu. Mwaminifu anatembea hata wakati mtu hamuoni, yeye anajua anaonwa na Mungu aliye hai. Anajua jicho la Mungu linafanyaje? Linamtazama. Unanielewa? Nataka niseme hivi, shetani ni adui wa mtu yeyote anayeamua kusimama kwa utii na uaminifu kwa Mungu na kwa kiongozi wake wa kiroho. Kwa nini na kiongozi wake? Kwa sababu mbeba maono lazima awepo kwenye madhabahu. Ndio maana Biblia inatuambia kwenye Wakorinto, asema mna walimu 10,000 lakini hamna baba wengi. Mababa ni wale ambao wamepewa namna ya maono ya Mungu kulea kanisa. Wanapaswa wawe waaminifu. Waaminifu kwa Mungu aliyewaita. Waaminifu kwa Mungu aliyempa maono. Wanatembea kwenye lile kusudi ambalo Mungu aliwaitia. Kwa hiyo kanisa, shetani ana vita na mtu yeyote ambaye anaamua kutoka kwenye moyo wake, anakuwa mwaminifu kwa Mungu aliyemwokoa na anakuwa mwaminifu kwenye hiyo madhabahu, akijua Mungu huwa anashuka kupitia hiyo madhabahu. Na watu wa namna hiyo, Mungu anapoona uaminifu wa namna hiyo, anakuwa ni mtu wa ajabu sana. Kuna wakati mmoja ukisoma kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 32, unamkuta mtu mmoja alikuwa anaitwa Senakeribu mfalme wa Ashuru. Alikuwa anataka kuiteka Yerusalemu na Israeli kwa ujumla, lakini alianza kwa kuleta vitisho. Amen. Kwa hiyo alikuwa anawatishia, kwa sababu yeye alikuwa anatumia miungu ya kwao kule Shamu. Anawatishia, anawaambia Mungu wa Israeli gani atakayewaokoa? Eti mnamtegemea Mungu wa Israeli? Mungu gani aliyeweza kuokoa na mkono wangu? Sembuse miungu yenu inaweza kuokoa mimi na mkono wangu? Akawa anawatishia. Lakini angalia jinsi ambavyo mtu akiwa mwaminifu na mtiifu kwa Mungu aliyemwokoa na kwa mtumishi wake ambaye anajua yuko sahihi kwenye madhabahu. Angalia kitu kama wale watu jinsi ambavyo walivyofanya. Mambo ya Nyakati sura ya 32 mstari wa 9 mpaka wa 16, nasoma kwa haraka. Sema, na baada ya hayo Senakeribu mfalme wa Ashuru akatuma watumishi wake waende Yerusalemu, naye alikuwako mbele ya Lakishi na uweza wake wote pamoja naye. Huyu mtu alikuwa na uwezo mkubwa sana. Alafu anatuma waraka, anasema hivi, kwa Hezekia mfalme wa Yuda na kwa Yuda wote waliokuwako Yerusalemu kusema, Senakeribu mfalme wa Ashuru asema hivi, mwatumainia nini hata mkae mkihusuriwa katika Yerusalemu? Si Hezekia aliyewashawishi mtolewe kufa kwa njaa na kwa kiu, akisema Bwana Mungu wetu atatuokoa na mkono wa mfalme wa Ashuru? Si yeye Hezekia huyo aliyeondoa mahali pake pa juu na madhabahu zake, akawaamuru Yuda na Yerusalemu akisema, abuduni mbele ya madhabahu moja na juu yake mtafukiza uvumba? Je, ninyi hamjui mimi na baba zangu niliowafanyia watu wote wa nchi? Angalia matisho yake sasa. Je, miungu ya mataifa ya nchi iliweza kuokoa kwa lolote nchi zao na mkono wangu? Ni yupi miongoni mwa miungu ya mataifa wale walioharibiwa kabisa na baba zangu walioweza kuokoa watu wake na mkono wangu? Hata Mungu wenu, angalia anavyomdharau Mungu wa Israeli, hata Mungu wenu anaweza kuokoa ninyi na mkono wangu? Basi sasa asiwadanganye Hezekia, wala asiwashawishi kwa hayo, wala msimwamini.
Kwa kuwa hapana Mungu wa taifa lolote wala ufalme wote aliyeweza kuokoa watu wake na mkono wangu au na mkono wa baba zangu. Sembuse Mungu wenu aweza kuwaokoa ninyi na mkono wangu? Angalia basi matisho yote haya, umeona? Lakini hawa watu je, walibabaika? Walikuwa waaminifu na watiifu. Walikuwa watiifu na waaminifu kwa Mungu ambao wanamtegemea na kwa mtumishi wake. Angalia mstari wa 16, anasema na watumishi wake wakazidi kusema juu ya Bwana Mungu na juu ya Hezekia mtumishi wake. Sema amina. Kwa nini wanasema juu ya Mungu na juu ya Hezekia? Wanajua Mungu ndio aliyemweka wakfu Hezekia. Alimpa maono, amempa madhabahu, amempa kuwa baba. Maneno yanayotoka kwake ni ya kweli. Tunamsikia Mungu kupitia Hezekia kama tulivyokuwa tunamsikia Mungu kupitia Musa. Wakategemea, wakamwamini Mungu, hawakubabaika kumsikiliza Senakeribu na matisho yake. Na mimi nataka nikwambie, ukiwa mahali hapa, uwe mwaminifu na uwe mtiifu, kwa kuwa unamtegemea Mungu na kwa kuwa uko kwenye madhabahu sahihi. Hata kama kuna vitisho vya nyoka, kuna vitisho vya wachawi, kuna vitisho vya uganga, kuna vitisho vya watu wanaotaka kukutoa kafara, nataka nikuambie kitu kimoja: na muamini Mungu aliyekupa dhamana ya kumtumikia. Huwa mtiifu na mwaminifu kwa Mungu na huwa mwaminifu kwenye madhabahu, na kuambia hiyo hali itaondoka yenyewe. Haleluya. Hiyo hali ya matisho, hiyo hali ya magonjwa, hiyo hali ya mauti itaondoka yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikakuuliza swali, kwa nini shetani hupambana na watu kama hao? Ni kwa sababu Zaburi ya 31 mstari wa 23, ni kwa sababu, twende haraka kidogo. Kwa nini shetani anapambana na watu kama hao walioamua kuwa watiifu na waaminifu? Kwa nini shetani anapambana nao? Ni kwa sababu Zaburi 31 mstari wa 23 anasema, mpendeni Bwana ninyi nyote mlio watauwa wake, Bwana huwahifadhi waaminifu. Hebu sema, Bwana huwahifadhi waaminifu, humlipa atendaye kiburi malipo yake. Kwa nini shetani anapambana na watu waaminifu na hataki watu wawe waaminifu? Ni kwa sababu anajua. Sababu anafanyaje? Shetani anajua kuwa ukiwa mwaminifu Mungu atakulinda. Maana anasema Mungu huwahifadhi, huwatunza watu waaminifu. Kwa shetani anajua ukiwa mtiifu na mwaminifu kwa Mungu na kwa kiongozi wako wa kiroho ambao unajua anatembea vizuri na Mungu, shetani anajua ukiwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu atakulinda. Namba B, Mungu atakutunza. Shetani anajua huyu mtu nikimwachia Mungu atamlinda, Mungu atamtunza. Na mwisho ndiko baraka za Mungu alikoziagiza. Biblia inasema waaminifu watarithi nchi. Amen. Waaminifu watafanyaje? Watarithi nchi. Bwana asifiwe. Maanake wana thawabu maalum. Siku moja Yesu aliongea, na mwaminifu utamjua wakati ambapo changamoto zinatokea. Mtu mtiifu na mwaminifu hautamjua wakati wa mema, wakati wa mambo mazuri na baraka. Kila mtu atakuonyesha ni mwaminifu na mtiifu. Lakini ngoja changamoto zitokee, ndipo ambapo ni kama Mungu huwa anachujaga uelewe. Haleluya. Ndio maana Yesu aliongea maneno haya. Napenda nisome neno hili la mwisho, uangalie Luka 22:28 mpaka 30. Angalia maneno haya yatakusaidia. Anasemaje? Yesu aliwaambia maneno haya watu waliokuwa nao. Mstari 28 mpaka 30b. Yesu anawaambia, nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. Unaona? Nanyi ndinyi mliodumu pamoja nanyi katika nini? Majaribu yangu. Nami nawawekea ninyi ufalme. Unaona thawabu maalum sana, kwa sababu walidumu na Yesu kwenye majaribu yake. Anasema nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi. Alafu mwisho anasema mpate kula na kunywa mezani pangu. Ni thawabu maalum. Mtu mtiifu na mwaminifu, saa ingine unaweza usimuelewe haraka. Si mtu anayejionyesha, si mtu anayepiga panda, ni mtu ambaye kazi yake anamwogopa yeye aliyemwokoa, na anajua yeye sasa ni wakili anayemwakilisha Yesu kwa njia ya wokovu.
Anatembea kwa utiifu na kwa uaminifu mbele za Mungu na mbele ya madhabahu Mungu alikomweka. Shetani hapendi mtu kama huyo. Ndio maana nikakwambia watu wa namna hii ni wachache na shetani hawataki. Lakini wale wanaodumu, Yesu anasema ninyi ndinyi mliodumu pamoja nami wakati wa majaribu. Ina maana kuna watu ambao inapofika saa ya changamoto hawadumu pamoja na mtumishi wao, hawadumu pamoja na maisha yako, wanakuacha kwa sababu si watiifu na waaminifu kwa Mungu. Na wengine ni watiifu na ni waaminifu kwenye madhabahu yao, lakini wanapigwa, wanalaaniwa kwa sababu baba zao hawajasimama kwa ule wito walioitiwa. Ni lile shamba waliopewa la urithi, wakaacha kusimama kwa kumsikiliza aliyewarithisha, wakaanza kusikiliza jinsi wanavyotaka wapanuke wao kibinadamu. Oh, kumbe ni shetani anawashawishi. Matokeo yake amewapitisha kwenye hali ngumu sana. Wanatumika wakiwa maskini, wanamtumika hata sauti ya Mungu hawaisikii tena. Sasa wakiangalia watu wengine wanaotembea kwa uaminifu wakati wao wameharibikiwa, wanaanza kuwalaani, wanawatishia kana kwamba waogopwe. Yesu alikaa hata na wakoma, hakuwatishia wakoma. Leo watu wanakaa wanawatishia wengine. Nimeona bahasha fulani, mtu anakuambia amepiga picha yake hapo, ni mtumishi kabisa, alafu unaenda una matatizo, kiingilio cha kwanza sema dozi ya kwanza umuone mtumishi. Dozi inaitwa dozi. Umuone mtumishi lazima utoe 25,000. Hivi nataka nikwambie, hivi hiyo kweli amerithishwa utumishi na Mungu? Inawezekana alikuwa amerithishwa, lakini amenyang'anywa na shetani. Wewe mtu ana matatizo, hujui alikotoka, ana vifungo, lakini wewe ndiye Mungu amekupa dhamana ya kuwafungua watu. Unamwambia kuniona peke yake dozi, anaandika pale dozi. Tena hana hata adabu. Biblia haijaandika dozi. Yeye anayatoa wapi hayo maneno? Ni ya kuzimu tu. Eti dozi ya kumuona mtumishi 25,000. Alafu kisha muona anaambia orodhesha mahitaji yako. Alafu hapa chini anaandika 50,000. Sadaka ya ukombozi 50,000. Wewe nani amekufundisha? Kwanza hiyo Biblia haikanifundisha namna hiyo. Huo ni utapeli tu. Mimi nataka nikwambie huo ni utapeli. Sikiliza. Mungu ndio anasemaga na mtoa sadaka. Asikiaye na afahamu. Mungu husema na mtoa sadaka. Mungu alisema na Abraham, nitolee mwanao mpendaye Isaka. Anasema na mtoa sadaka, muhusika mwenyewe. Wewe eti mtumishi anakuambia leta 25,000, hii ni dozi ya kuniona. Wewe umekuwa Yesu, una balaa tu. Siku zako ni chache tu, aibu yako iko mbele yako. Mungu atusaidie. Wengi hilo ni shamba ambalo tayari limegeuzwa, wameharibiwa fahamu zao. Mtumishi unatakiwa uwe kielelezo. Sema amina kama unanielewa. Mimi sikatai uzuri, lakini ukishakuwa mtumishi, wacha kondoo wakalikiti, wacha kondoo wakae wanavyotakiwa. Lakini ukipewa mafuta, lazima Roho Mtakatifu akuongoze inavyotakiwa. Maana wewe ni barua inayosomeka. Kaka yako, baba yako, ongea yako. Sema vile kama unanielewa. Sio mfanye Yesu kama sako. Wengine wanasema leta sadaka ya ukombozi, hata Mungu hajawahi kuwaambia. Na watu wa namna hii wanifuate. Nina barua zao hapa, nimewakamatia, ninazo. Wana balaa, wanaudhalilisha mwili wa Kristo, wanamfanya Kristo kama biashara. Ndio maana watu baada ya kumwombea wanafungwa badala ya kufunguliwa. Mungu hajichanganyi. Ukija vuka Yordani, mtu akikwambia leta hela kwanza, mfukuze. Is not here. Sio hapa. Kama kuna watu wamemgeuza Yesu kuwa sako, sio hapa. Yesu alisema mmepata bure, toeni bure. Ngoja nikwambie, wacha watu wapone, waondoke na miujiza yao, alafu utaona wataleta mang'ombe, wataleta magari, wataleta mashamba. Ni sawa, wanakuja kumshukuru nani? Mungu wao, sio wewe umewashawishi. Haleluya. Ndio maana kuna watumishi walijaribu kuinuka hapa, wakajaribu muigiza Sumbe, alafu akasema ulete sadaka fulani, ulete na sadaka fulani. Nilipogundua niliwafukuza.
Walifikiri wanapoona watu namna hii wanaona hapa tumepona. Sikiliza, ukikaa kumtumikia Mungu kuangalia watu unalaaniwa. Biblia inasema amelaaniwa mtegemeaye mwanadamu. Amebarikiwa yule mtu ambaye ndani ya moyo wake amemjua Bwana. Nikikaa na wewe nakupenda, lakini natafuta sana Mungu anasema nini kwa ajili ya roho yako. Inatosha niseme kile Mungu anachosema, maana ndiye atakuwa pamoja na wewe, ndiye atakupigania, ndiye atakuongoza, ndiye atakubariki, ndiye atakuponya. Unanielewa kitu nasema? Sio nakaa kwa sababu naangalia fulani yupo hayupo, unaanza kugeuza maneno. Una balaa. Kuna watu wamishi wengine wako makanisani wanaangalia watu wengine kama key, ufunguo za maisha yao. Sio kweli. Humwangalii Mungu, umegeuza ufahamu wako, umegeuzwa, unaangalia watu kama majibu yako. Humwangalii Mungu kama majibu yako. Ndio maana watu hao Mungu anapowaondoa, badala kulia kusema kwa nini Mungu umewaondoa hao watu, wanaanza kuwalaani hao watu. Unapowalaani Mungu anasema huwalaani, mimi ndio nimewaondoa, mchungaji mkuu ni mimi, mwenye kondoo ni mimi, mwenye kuondoa. Utawalaani hiyo laana narudi kwako na watoto wako. Hii ni kazi ya Yesu Kristo. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana Yesu aliwaambia, ninyi mlidumu pamoja na mimi mkawa waaminifu kwenye mateso yangu. Na mimi nataka nimshukuru Mungu kama askofu mkuu kwa wachungaji wote wa kanisa la Grace walipotambua na nje ya Grace, waliotambua Mungu anaanza kuniinua na wanajua Mungu amenipa nini, wakanipa support yao, wakanikaribia, wakanishauri vizuri. Nataka niseme thawabu yao ni maalum kwa Mungu, baraka yao ni maalum kwa Mungu. Kuna washirika wako mahali hapa, sikiliza, walipotambua Sumbe amebeba nini na amepewa dhamana gani, wakanitambua, waliponitia moyo, wakaniombea, wakajua. Na mimi nataka nikwambie thawabu yako ni kuu, thawabu yako ni maalum kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Haleluya. Uko tayari kuwa wakili mwaminifu? Kwa sababu unamwakilisha nani? Yesu. Umeokoka, unamwakilisha Yesu. Na kinachotajiwa kuwa wakili ni mtu aonekane kuwa mwaminifu. Ninaomba uwe mwaminifu. Biblia inasema Mungu huwahifadhi waaminifu. Eliya alikuwa mwaminifu kwa Mungu. Wanadamu walimkataa, lakini Mungu akamhifadhi Eliya mpaka wakati ulipotumia akamtoa. Ukiwa mwaminifu, Mungu atakubariki. Maana Mungu anatafuta mtu aliye mwaminifu. Nataka nikuambie, hata kama unapita kwenye mapito ya namna gani, ukiwa mwaminifu, hakika historia yako itabadilika. Itabadilika. Shida ya watu wanatakaga waonekane kwa watu. Saa nyingine achana na watu, we mwangalie Mungu. Alafu kama madhabahu yako iko sahihi, sikiliza kinachotoka kwenye madhabahu. Nataka nikwambie historia yako inabadilika. Sema amina. Sema amina. Nilimbeba baba yangu miaka ya 1992 akiwa kijana mdogo, kwa sababu hatukuwa tajiri, hatukuwa na mali. Maana tungeweza kukodisha hata mkokoteni wa ng'ombe, tungeweka maiti ya baba yetu. Haikuwepo. Na watu wakashindwa kutuamini kwa sababu tutalipa nini. Lakini nilipookoka nikaamua kuwa mwaminifu. Watu walinisusa na kunena mabaya, nikaamua kuwa mwaminifu. Biblia inasema mtu mwaminifu, waaminifu watairithi nchi. Mungu akaanza kunitengenezea njia, akaniita kuwa mtumishi wake. Nilikuwa nikisimama mbele ya watumishi natetemeka, nitasema ni hata mimi ni mtumishi. Mungu anasema kwa sababu ya uaminifu wako nitakuinua viwango vya juu kwenye hili taifa la Tanzania na nje ya taifa la Tanzania. Uaminifu. Leo hii nakuwa thamani, nakuwa mtu wa thamani. Mungu akanipa vitu vya thamani. Kwa nini? Kwa sababu ameona uaminifu. Ninaomba uwe mwaminifu, ile kile Mungu alichonipa kihamie na kwako, ili Mungu akuinue, ili Mungu akubariki, ili Mungu akupanue.